Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Shebby Love amekuja kumjibu Kajala baada ya kupewa vitisho.
Da, sasa mwamba ujumbe wake mi kidogo umenishtua. Namna gani huyo anaandika vile watu wanaona kabisa kama kweli mwamba kakosea, lakini ujumbe wake anakuja kuandika kama vile ndo kaonewa tena yeye. Yaani maana yake kwa ni haki yake kutumia picha ya Paula. Kwa hiyo Kajala anamuonea yani. Sasa namna gani siku hizi au ndo ile kwamba kiserikali kwamba mtoto ni wako tu kama kumzaa, lakini ukija ukimfanyia kosa yeye mzazi hata kwa mzuru, maana yake anakuwa ni wa nchi, wa taifa, wa serikali, utafungwa. Kwa hiyo naye mshikaji kalaumiwa na Kajala kutumia picha ya mtoto wake kwenye cover yake, kwenye cover ya ngoma yake, lakini pia yeye anakuja kuandika ujumbe kana kwamba kaonewa, alikuwa ni haki ya kufanya kile kitu kutumia ile picha. Nikasema haya, mimi sijui jamani, mambo ya sheria sitaki niingilie sana. Huenda ana haki ya kufanya hivyo. Kaambiwa Kisheria labda naye ana haki ya kufanya hivyo.
Kisheria labda.
Kaambiwa futa ndani ya masaa 24, sikuti hiyo ni sitaki kuiona, mara futa hapa hapa, yani sitaki nione kuanzia sasa sitaki kuiona. Lakini yeye anaendelea tena kuposti, maana yake anaposti tena kitu ambacho kinakuja kuleta tafrani, inazidi kumkera mama mtu.
Sasa huyu Shebby Love bwana, baada ya kupigwa ya kupewa onyo na Kajala kwamba futa hiyo picha ya Paula ambayo umeitumia pasipo ruksa yetu.
Sawa.
Mimi wala mtoto wangu wala nani yake, au sio?
Okay.
Wewe umetumia tu, so futa, anakupa masaa 24 na ufuta, na kuanzia sasa hivi sitaki Hebu tumsikilize hapo Kajala hapo kabla hatujawaambia sasa ni nini ambacho Shebby Love amekuja kukijibu.
kuiona. Okay.
Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya Paula ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako. La sivyo yani utafika pabaya. Naomba ufuta hiyo picha ya Paula hapo. Kuiona watu wanaisambaza kuposti. Yani utakuja ku regret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute. Yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Sasa huyo alikuwa ni Kajala. Unaona alivyomwambia hivyo kwamba futa hiyo picha utakuja ku regret.
Okay.
Sasa Shebby Love amekuja na kusema kwamba jamani wa Tanzania na wapenzi wa mziki wangu, hili swala la mimi kutishiwa amani kisa kazi jamani,
Hatari sana.
Hili swala la mimi kutishiwa amani kisa kazi inayofanya mimi pamoja na familia yangu kuishi, eti kisa picha tu ambayo haijataja mtu jina wala kudhihirisha uhalisia wa mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, inapelekea mimi kukosa amani katika nchi yangu na kazi yangu pia.
kutishiwa amani,
Naomba jamii tushirikiane katika hili swala. Endapo litatokea tatizo lolote, basi familia hii itakuwa ndo chanzo.
Sasa kweli au manake
anasema sina nia mbaya, lakini maneno yamenipa maswali mengi sana na kuniacha njia panda. Temporary poster.
Kwa hiyo mwamba anadai kwamba yani hiyo picha haijataja kwamba huyu ni Paula, haijaonyesha kwamba huyu hapa inaashiria huyu ni lakini tunafahamu hiyo picha kwenda kwa Paula naikuta. Lakini
Imeficha sura.
Sasa lakini si ni Paula. Mwenye picha ni nani? Kwa maana yake hiyo labda anaweza kashinda, unajua, au naye kajaza upepo na mwanasheria wake mbia hapa hakuna. Yaani hapa kwa sababu
ila kweli mimi nikiangalia sura haipo.
Wanasema kwamba no face no case. Kwa hiyo huenda hana sura hapa.
Huyu ni nani?
Ni nani?
Paula. Tuoneshe.
Paula uko wapi? Hii na Paula anaenda kwenye picha zake. Hii hapa picha nilipiga hapa.
Hapana, mitindo hii yaga watu wanaigana
wengi sana. Kwa maana yake anaweza kawa asifute. Shebi sheria. Unajua sema kama ukijua sheria unavimba. Yaani ukijua sheria nakwambia hivi, jitahidini sana mjue katiba yenu ya nchi, ujue sheria, vitu vifungu, yani vinakuwa vinakulinda. Kuna vitu vingine sema kwamba hapana, nikienda mahakamani mimi nikisema hivi na hivi na wakisema wakiangalia kweli kifungu kinasema hivi, nashinda kesi. Kwa hiyo nakwambia ni kujua vitu vyote.
kujua sheria
Yaani kujua sheria unakuwa yani kama vile unatembea una jeshi fulani hivi, yani linakulinda. Unajua zile. Kwa hiyo huyu hapo mwamba yeye akatumia sheria ya kwamba No face no case. Hapa sura yake haionekani, kwa hiyo hakuna kesi, mimi na survive. Lakini mama
Eti katumia sheria ya no face no case.
Kwa maana yake hiyo kama ukisema kama ushahidi haonyeshi sura ya mtu kwamba sura haipo, si tutaaminije kama ni yeye?
Hiyo ni sheria.
Hem, tudhibitishie kama ni yeye. Mwanangu, hebu onyeshe zile picha ambazo ulipiga ukapost. Tutaaminije kama ni wewe na hizi picha? Je, kama ulichukua sehemu hii nguo si unaona sasa ni ya kwako, ipo nyuma twende. Je, kama ulinunua nawe nguo kama hii? Unajua zile. Kwa hiyo unajikuta mwamba akawa
Kwamba mitindo, huyu atasema kwamba wanawake wanaigana mitindo.
wanaigana mitindo. Kwa hiyo mimi hii picha
Unaweza kakuta Paula ndo alimuiga huyu.
Kwa huyu ni nani?
Huyu
Shebi ni nani huyu? Ni la mtandaoni kule.
nimechukua tu picha mitandaoni.
Je, na akikufungulia basi huyo yeye anifungulie.
Ni nani sasa? Nataka ni nani atakanifungulia?
Sasa nchi hii. Kwa hiyo yeye kama kwamba anasema kwamba wamenitishia. Kwa chochote kitakachotokea kibaya kwangu, familia hii itakwenda husika.
Familia hii inahusika.
Kwa hiyo
Kilikitana anaweza kageuza kipano. Huyu jamaa akajificha kama Dudu Baya.
Kina Rayvanny sasa hivi anachanganyikiwa kwamba amenitishia na Rayvanny akiwemo kwamba nifute picha. Kwa hiyo anajikuta
Manake Kajala pia akienda mahakamani na Rayvanny pia anafuata eti kumtetea mama, lakini vile vile pia yeye alihusika kusema ile picha ifutwe.
ya kwamba ya kweli. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamehusika. Hatari sana sheria bana, inakula pande mbele na nyuma. Ni hatari mno.
Huyu mwingine anasema kwamba futa picha ya mtoto, anasema kwamba futa picha ya mtoto wa watu, acha kujitirisha huruma kiboya, kwani hapo umetishiwa wapi maisha? Sikamaanisha atakuchukulia hatua za kisheria au anasema unatafuta ubaya bure. Anasema futa maana kwamba maana akikushtaki huna bahati.
Lakini yeye atasema kwamba ni nani huyo? Ni Paula huyo, eh? Nani anaamini ni Paula huyo?
Sasa kwamba yani atauza pesa ambayo kwamba yani atalipa pesa ambayo atauza mpaka dash. Kwa sababu kwamba yeye anawekaje picha ya watu bila ruksa, futa bwana. Kwa sababu kwamba si ndo hapo sasa, eti nikipata madhara hii familia inahusika. Anasema afe kwa ratiba za Mungu, aseme familia inahusika.
Sometimes unajua mtu akiongea hivyo ni kama vile anajilinda, anajidefense kwamba hata kitokea kibaya kwamba itakuwa ni fulani, kwamba kina fulani bana walikuwa wanafanya hivi hivi, alafu na watu wabaya sasa wanapiga kwenye kipindi hiki.
Maana tatizo lolote likimkuta, marehemu alisema hivi hapo kama ndo tatizo baya ikimkuta
Itaonekana ni kweli, lakini sisi tunaamini kwamba sometimes unapokuwa na kwaro na mtu una ugomvi na mtu fulani, kuna watu wabaya wanatokeaga mle mle katikati, wanapitia pale pale.
wale kweli kweli
Kwa hiyo unajikuta kweli Shabani anapata madhara, alafu anakuja kuonekana ni kina Kajala, kwa sababu labda mtu anataka Kajala aendelee kumchafua, aonekane ni mtu wa ovyo, ni mwanga na ni mchawi, kwa sababu amemtishia hivi na hivi.
aligombana tu na mtu fulani kafa pale pale.
Aligombana na mtu fulani alafu tukashangaa kesho yake anaamka amefariki, au maana yake anajikuta Kajala anapata kesi.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.